Bwana, nimepata taarifa moja na nimeamua kuwaletea wanangu nyie ambao mnaifuatilia Ngereza TV bila kuchoka. Mimi nawakubali sana na nawapenda sana pia vile vile. Endelea kufuatilia Ngereza TV, utapata vitu vingi na vizuri sana bila shida aina yoyote ile. Hakikisha kwamba kila siku unapitia kutazama kile ambacho nimekiweka. Na leo nimekusogelezea taarifa nzuri sana. Bwana, wiki chache au miezi kadhaa iliyopita ilikuwa inazungumzwa kiungo wa boli Faisal Salum kwenda kujiunga na klabu ya Simba. Ni miongoni mwa majina ambayo yalikuwa yanatajwa sana kwenda kujiunga na klabu ya Simba, hasa dirisha dogo, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba dirisha dogo lilikuja, lakini Simba hawakufanikiwa kumpata Faisal Salum na of course likafungwa, hawajafanikiwa kumpata. Sasa issue ikawa inasubiriwa labda pengine mwishoni mwa msimu angeweza kwenda kujiunga na klabu ya Simba akitokea Azam FC, lakini kwa namna mazingira yalivyo, kuna mchawi kaingia kati, yani kuna wataalamu wa figisu wameingia ndani kuzuia hilo deal la Faisal Salum kwenda Simba, na watu hao sio wengine ni Young Africans. Yanga bwana, wameamua kumfuata Faisal kimya kimya, na kwa taarifa ambazo zimezipata ni kwamba wameahidi kumlipa mshahara mkubwa kuliko mshahara ambao analipwa na Azam FC. Yes, ili aweze kurejea kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia wamemwahidi pia kumuongezea bonus kutokana na performance yake. Yaani mkataba wake kwa kifupi umewekwa vitu vingi ambavyo havipati kwenye klabu ya Azam FC. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo umemwahidi ni pamoja na, ukiacha pesa ya usajili, wako tayari kumnunulia nyumba ambayo atakaa na familia yake, ambayo hiyo nyumba inanunuliwa na Yanga, lakini ni nyumba yake ya moja kwa moja. Unajua kuna zile mchezaji ameahidiwa kununuliwa gari. Sasa yeye hataki kununuliwa gari kwa sababu magari anayo. Anachokihitaji ni kununuliwa nyumba, ndio kitu ambacho anakihitaji Faisal Salum. Na kwa mazingira jinsi yalivyo, inaonekana kama viongozi wa Yanga wako tayari kutekeleza vitu, kwa sababu hivyo vitu wao wenyewe ndio wamepeleka hizo ofa, kwamba wako tayari kumlipa mshahara mkubwa kuliko mshahara ambao wanalipwa na Azam FC, lakini pia wako tayari kumnunulia nyumba ili mambo yaweze kwenda sawa, lakini akubali kutoka Azam FC kurudi Young Africans. Kwa nini Yanga ameamua kwenda kumchukua? Ni kwa sababu Hamdi Miloud amependezwa na performance ya Faisal Salum kwenye kikosi cha Azam FC. Yeye amemwambia kama msimu ujao ataendelea kuwa kocha wa Young Africans, anahitaji kumpata Faisal Salum, ni chaguo lake la kwanza. Anatamani ampate kwenye eneo la kiungo kwa sababu anadai kwamba kwa eneo la kiungo viungo wake wengi hawana mwendelezo wa kuwa na performance bora kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine, kitu ambacho kinampa changamoto wakati mwingine kwenye baadhi ya mechi, na ndio maana kuna muda unakuta kwenye timu yake Duke Abuya atacheza, Mudathiri atacheza, Khalid Aucho atacheza, Pacome Zouzoua atacheza, lakini kuna wakati pia wanapishana, wanakosekana. Kwa mfano, kuna game ambazo Khalid Aucho anakosekana bila hata sababu ya msingi, kuna game ambazo Pacome anakosekana kwa sababu ya performance kutokuwa bora sana. Kwa hiyo anahitaji kupata kiungo ambaye ana consistency, kiungo ambaye ana muendelezo mzuri, na ndio maana wamemgeukia Faisal Salum. Sasa tukirejea kwa Faisal mwenyewe, kama unakumbuka, Faisal aliwahi kufanya interview moja akasema hawezi kurudi Yanga mpaka Engineer Hersi Said atakapoondoka Yanga. Yaani Engineer Hersi Said akiondoka Yanga, yeye yupo tayari kurudi Yanga. Sasa kwa upande wa Faisal hatujajua kwamba ametengua kauli ama itakuwaje, lakini huo ndo ulikuwa msimamo wake kama unakumbuka. Kwa kama huo utabakia kuwa msimamo wa Faisal mpaka leo, ina maana Engineer Hersi inabidi aondoke Yanga ili Faisal arudi, au wakubaliane kuboresha, kutengeneza mahusiano yao ya zamani yarudi ili Faisal aweze kurudi Yanga. Hilo ni swala ambalo tunasubiri kuona nini ambacho watajadiliana wao wenyewe, lakini ukweli ni kwamba Young Africans wanamhitaji Faisal, ingawa kwa upande wa Simba hawajarudi nyuma. Sio kwamba Simba wamekata tamaa kumpata Faisal, bado wanaamini kwamba wana uwezo wa kumpata Faisal mwishoni mwa msimu huu, na wanatarajia kuanza mazungumzo na wasimamizi wa Faisal muda wowote kuanzia sasa, kwa sababu mazungumzo yao ambayo waliyafanya mwishoni mwa msimu uliopita hayakuweza kufanikiwa, lakini pia mazungumzo ambayo waliyafanya dirisha dogo hayakufanikiwa pia kufanya kazi vizuri, na ndio maana hakufanikiwa kumpata. Lakini this time around wanataka tena kufungua tena mazungumzo upya, waone kama wanaweza kumpata mwishoni mwa msimu huu. Kumbuke pia moja ya changamoto ambayo Simba wanayo ni pamoja na kwenye eneo la kiungo. Hawana mbadala sahihi wa mchezaji kama Jean Charles Ahoua.
Kwa hiyo wanahitaji kupata mbadala sahihi wa Jean Charles Ahoua, na ndio maana macho yao yote yako kwa Faisal Salum. Lakini ukumbuke ni Simba hii hii pia ambayo inamtaka pia Maxi Mpia Nzengeli. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo chochote kinaweza kwenda kutokea, tusubiri tuone, lakini ukweli ni kwamba Yanga wanamhitaji Faisal, wakati huo pia Simba wanamhitaji Faisal, lakini mpaka sasa ofa ambayo Faisal amepewa na Yanga ni kubwa zaidi kuliko ile ambayo Simba waliwahi kupeleka mwanzoni. Lakini pia hata hizo bonus, kwa mfano nyumba kama hivyo, yeye mwenyewe atachagua anataka kununuliwa nyumba wapi. Kwa hiyo ina maana kwa namna mazingira, kwa namna tu ilivyo, yani nadhani kama kuna mchezaji wa Kitanzania ambaye anaweza kukataa kupewa nyumba sidhani. Kwa hiyo ni swala la muda tu, tusubiri tuone mwishoni mwa msimu nini ambacho kinaenda kutokea, lakini Faisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanazungumzwa sana, na of course ni mchezaji pia ambaye Simba pia wanamuinda sana. Kwa hiyo nina wasiwasi kwamba huenda Simba wakanyang'anywa huyu mchezaji. Nina hayo mashaka. Tusubiri tuone mpaka mwishoni mwa msimu, lakini siamini kama Simba wanaweza kumpata Faisal zaidi ya Yanga, kama Young Africans wataamua kutia mguu hapo.